Kuna mambo makubwa kabisa yamefanyika. Sekta hii imekuwa ni sekta ambayo imeimarika kwa kiasi kikubwa barani Afrika na hata duniani kote, kwa sababu uwekezaji ni mkubwa sana ambao umefanyika, na hii ni kwa sababu kazi ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais. Nichukue pia nafasi hii kuwashukuru waziri wetu Jenista Mhagama pamoja na naibu waziri Mollel, lakini katibu mkuu Dr. Seif Shekalaghe, naibu katibu mkuu Ismail pamoja na mganga mkuu wa serikali kwa usimamizi mzuri ambao wanaofanya na hata kuonyesha mambo makubwa ambayo sisi kama taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete tumeweza kuyafanya. Taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ni hospitali maalum ya chuo kikuu cha mafunzo ya utaalamu wa tiba na upasuaji wa moyo. Taasisi hii inatoa ubingwa bobezi katika masuala ya moyo, lakini vile vile inafanya utafiti mkubwa katika masuala ya moyo. Taasisi hii imekuwa ni moja ya taasisi kubwa Afrika Mashariki na Kati, lakini ni moja ya taasisi kubwa katika Afrika ambayo iko chini ya serikali ni ya tatu katika kutoa tiba na upasuaji wa magonjwa ya moyo. Taasisi hii chini ya serikali ya awamu ya sita ya utawala wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeweza kuona jumla ya wagonjwa 745,837. Kati hao watu wazima walikuwa 674,653 na watoto walikuwa 71,184. Wagonjwa waliolazwa walikuwa 30,643 na watu wazima wakiwa 25,273 na watoto 5,372. Hizi namba zinaeleza nini? Ni kwamba hakuna taasisi yoyote yenye inayotibu masuala ya tiba na upasuaji wa moyo inaweza kuona wagonjwa wengi kwa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo sisi ndio tunaoongoza kwa kiasi kikubwa sana kuona wagonjwa wengi kwa Afrika Mashariki na Kati. Na hii ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa na usimamizi mkubwa ambao wanafanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Wagonjwa waliotibiwa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete Upanga walikuwa 513,484. Kati hao watu wazima walikuwa 470,119 na watoto walikuwa 43,363 na wagonjwa waliolazwa walikuwa 17,668 na watu wazima wakiwa 14,580 na watoto 3,088. Hii ni kama ongezeko la zaidi ya asilimia 25 ukilinganisha ni miaka minne kabla ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kuna ongezeko kubwa la wagonjwa walioonwa, na ongezeko hili limetokana kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alituongezea hospitali nyingine ambayo iko pale Dar Group. Hii ilikuwa ni hospitali ilikuwa inamilikiwa na watu binafsi, lakini ilichukuliwa na serikali baada ya kuonekana haifanyi vizuri, na tukakabidhiwa ile taasisi na tukaweza kuona. Kwa hiyo unaweza kukuta namba iliongezeka sana. Katika hospitali hii ya Dar Group iliyopo eneo la Tazara tumetibu wagonjwa 278,839. Kati hao watu wazima walikuwa 238,550 na watoto 40,269. Wagonjwa waliolazwa walikuwa 12,977 na watu wazima 10,693 na watoto 2,284. Na hii baada ya kupata taasisi hii ni kwamba iliongeza sana tija kwa wananchi, kwa sababu wetu wengi walikuwa wanakuja kwenye taasisi ya moyo. Kama mnavyofahamu, ndio taasisi pekee yenye uwezo mkubwa kutibu haya magonjwa ya tiba na upasuaji wa moyo. Lakini tulivyoweza kuongezewa taasisi hii, tumeweza kuongeza wigo la kuwaona wananchi wengi. Kwa hiyo wananchi wengi wameweza kupata huduma hii bila kucheleweshwa kwa muda mrefu. Huduma za tiba mkoba zijulikanazo kama Dr. Samia Suluhu Hassan Outreach Service au tiba mkoba ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kitu ambacho kimekuwa na mwitikio mkubwa sana, Na wananchi wengi wamependa sana kwa sababu taasisi hii imeweza kuzunguka katika mikoa 20. Nia ya Tiba Mkoba ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuwafikishia wananchi huduma pale walipo. Kama mnavyofahamu, wananchi wengi huteseka kusafiri kuja Dar es Salaam kutafuta haya matibabu ya moyo. Lakini taasisi tulianzisha outreach program au Tiba Mkoba Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo imekuwa na mafanikio makubwa. Kwanza ndio taasisi pekee Afrika iliyoona wagonjwa wengi kwa kutumia mfumo huu wa outreach program. Na sasa hivi tumejiandaa kutengeneza machapisho makubwa ambayo itakuwa watu wengi wataenda kuangalia nini kinafanyika Jakaya Kikwete na wao waweze kuiga, kwa sababu imeshakuwa presented kwenye New York University na sasa hivi wako tayari katika kutengeneza grant kwa ajili ya hii outreach program ambayo inaweza ikaingiza hela nyingi zaidi ya dola milioni 1 kwa sababu ya hii outreach program. Kwa hiyo imekuwa na mwitikio mkubwa sana. Katika hii mikoa 20 ambayo tumeweza kwenda kuwafikia wananchi, tuliweza kuona wananchi 21,324, watu wazima wakiwa 20,112 na watoto 1,212 walifanyiwa uchunguzi wa magonjwa ya moyo. Kati ya hao watu 8,873 watu wazima wakiwa 8,380 na watoto 493 walikuwa na matatizo mbalimbali ya moyo. Na ukichukua kwa percentage ni karibu asilimia 9 waligundulika na magonjwa ya moyo. Na wapo waliogundulika wakiwa na haya magonjwa ya moyo bila kujijua. Walikuwa wanatembea, wengine walikuwa na matundu ya moyo, wengine walikuwa na shida katika mfumo wa umeme wa moyo bila kujijua. Kama mnavyofahamu, tuliweza kupata baadhi ya watoto walikuwa na matundu na tukawaleta pale kwenye taasisi ya moyo na kuwafanyia operation. Kuna mtu alikuwa anatembea na umeme wa moyo wa mapigo yalikuwa chini ya 33 na angeweza kupoteza maisha yake ghafla tu. Tuliwapeleka na kwenda kuwawekea betri ambayo gharama yake ilikuwa zaidi ya milioni 10 za Tanzania na walipewa matibabu hayo bure kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewasaidia wananchi nyingi. Katika hii outreach program tuna story nyingi sana za watu walivyofaidika katika haya matibabu na wengi walipenda sana hii huduma ambayo sisi tunaifanya. Nipende kuwaeleza wananchi kwamba taasisi ya moyo itaendelea kuwafikia pale walipo. Tunaendelea kuzunguka mikoani na sasa hivi tumetengeneza mpango maalum wa kufika hata mawilayani, lakini vile vile taasisi ya moyo inaendelea kuwawezesha madaktari wenzetu katika hospitali zetu za mikoa na za wilaya katika kutoa huduma hii ya tiba na upasuaji wa moyo kwa kuwajengea uwezo. Wataalamu wetu walivuka mipaka ya nchi na kwenda kutoa huduma za matibabu ya moyo katika nchi za Malawi, Zambia, ya Jamhuri ya Watu wa Komoro. Katika nchi hizo walitibu zaidi ya wagonjwa 1189 na hii namba inatengeneza tena historia chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakuna nchi ya Afrika ambayo imeweza kufanya outreach program ya kutoka nje na kuona watu wengine, kuwasaidia watu wengine nje ya hapa nchini yenye namba 1189. Hili ni kitu kikubwa. Taasisi ya moyo chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan inaenda kuikomboa Afrika katika matibabu ya moyo, na ndio maana nchi mbalimbali sasa zimekuwa zinakuja. Hivi karibuni wenzetu kutoka Zambia walikuja pale, lakini kutoka Rwanda, wengine kutoka Kongo, na hivi karibuni mliona wenzetu kutoka Burkina Faso walikuja pale kuja kuangalia ni nini kinafanyika pale Jakaya ili waende kukipeleka kule kwao, lakini vile vile wakaomba kuleta wagonjwa wao waweze kuhudumiwa katika taasisi hii ya moyo. Katika hii tiba mkoba ambayo vile vile imevuka mipaka ya nje ya nchi, tuliweza kuona watu kama nilivyosema 1189, watu wazima walikuwa 851 na watoto walikuwa 338 na wagonjwa 262 walipewa rufaa ya kuja kutibiwa kwenye taasisi yetu ya Jakaya Kikwete. Lakini vile vile taasisi yetu ya Jakaya Kikwete iliandaa vile vile Tulikwenda Komoro tukiunganisha na hospitali zetu za taifa, hospitali ya taifa ya Muhimbili, hospitali ya Moi pamoja na hospitali ya Ocean Road na Benjamin Mkapa, ambayo mimi nilikuwa kama mwenyekiti ambaye niliorganize hiyo outreach program au tiba mkoba, na tuliweza kwenda kule Komoro na tuliweza kuona zaidi ya wananchi 2000 katika hospitali hizi zote, na tulipata zaidi ya rufaa ambazo watakuja hapa nchini zaidi ya watu 600 ambao walipata rufaa ya kuja katika hizi hospitali. Maana yake nini? Tutaongeza hela hasa hela za kigeni kwa hawa wananchi kuja hapa nchini kwetu, lakini hizi hela zitaenda kumfikia yule mtu wa chini kabisa. Mama ntilie atapika, wenye mahoteli watapangisha. Kwa hiyo hii ni kwa sababu ya kazi nzuri anayoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Wagonjwa waliotibiwa kutoka nje ya nchi kwa pale kwenye taasisi yetu walikuwa 689. Wagonjwa hao walitoka katika nchi za Somalia, Malawi, Kenya, Rwanda, Jamhuri ya Watu wa Komoro, Msumbiji, Nigeria, Sierra Leone, Zimbabwe, Zambia, Uganda, Congo, Ethiopia, Burundi na wengine walitoka katika nchi ambao walikuwa wamekuja kufanya utalii kule Zanzibar pamoja na Kilimanjaro wakapata matatizo. Hawa ni watu ambao zamani walikuwa wanakimbilia Afrika Kusini au wanarudi kwao, lakini sasa hivi wamejenga imani na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Ni watu walioonekana kutoka Armenia, China, Ujerumani, India, Norway, Ufaransa na Uingereza. Sasa unaweza kuona uwekezaji huu mkubwa, watu wanajenga trust na wanaweza kuja na hawa wanalipa hela za kigeni na kuweza kuimarisha mambo mbalimbali katika nchi yetu. Wagonjwa waliofanyiwa upasuaji mkubwa wa moyo kwa kufungua kifua na kubadilishwa valve za moyo 1 hadi 3 na upasuaji wa kupandikiza mishipa ya damu ya moyo tunaita coronary artery bypass graft surgery CABG, ya upasuaji wa mishipa ya damu na mapafu walikuwa 2784, na hichi ni kiwango kikubwa kabisa tena katika nchi za Afrika. Nadhani ukitoa nchi za zile kaskazini labda na Afrika Kusini, hamna nchi ambayo inaweza kuwa na kiwango kikubwa kiasi hichi cha wagonjwa waliofanyiwa upasuaji mkubwa wa moyo. Watoto walikuwa 904 wakati watu wazima walikuwa 1888. Hii ina maana gani? Ni mabilioni ya hela ambayo yangeweza kupotea kupeleka kule India kama wasingeweza kufanya, kwa sababu tulikuwa hatufanyi bypass surgery siku hizo za nyuma, lakini wote sasa hivi wanafanyiwa katika taasisi yetu ya Jakaya Kikwete. Na hivi hivi tunaweza kuona sasa hata hospitali yetu ya Benjamin tumezidi kuongezea ujuzi na wao sasa hivi wameweza kufanya upasuaji wa moyo. Kwa hiyo ni kiasi kikubwa kabisa cha watu ambao wameweza kufanyiwa. Upasuaji mpya wa moyo wa kufungua kifua uliofanyika ni wa kurekebisha mishipa mikubwa ya damu iliyotanuka kwenye kifua na tumbo, kurekebisha valve za moyo kwa watu wazima, kurekebisha mishipa uliotunuka kwenye bega, kupandikiza mishipa ya damu wakati moyo unafanya kazi bila kusimama. Hii ni innovation kubwa sana ambayo imeweza kufanyika. Unafanya upasuaji wa moyo bila kutumia mashine. Zamani tulikuwa tunatumia ile mashine inaitwa heart lung, yani tunausimamisha moyo alafu tunatumia hiyo mashine. Sasa hivi tunaweza vile vile kufanya bila kutumia hiyo heart lung. Hii ni maendeleo makubwa, na hii ni baada ya uwekezaji mkubwa wa rasilimali watu waliopelekwa nje. Mheshimiwa Rais alitoa zaidi ya bilioni 9 ya kusaidia watu katika masuala ya ubingwa bobezi. Sasa hao wamerudi na ndio wanaweza kuyafanya haya kupitia ule mtambo wa Cath Lab. Kama mnavyofahamu, miaka mitatu iliyopita Mheshimiwa Rais alisimika mtambo mwingine wa pili wa Cato System. Kwa hiyo pale kwenye taasisi yetu ya moyo tuna mitambo miwili ya Cath Lab ambayo uwekezaji huu ni zaidi ya bilioni 11, na tuna mtambo wa Cato System unatibu umeme wa moyo Na ndio mtambo ambayo kwa Afrika Mashariki na Kati sisi ndio tunao pekee. Na katika maabara hii ya Cath Lab ya uchunguzi ya matatizo ya tiba ya magonjwa ya moyo inayotumia mionzi maalum, wagonjwa 8789 walipata huduma za matibabu. Kati ya hao watu wazima walikuwa 7997 na watoto 792. Wagonjwa hao walipata huduma za uchunguzi za matibabu ya mishipa ya damu ya moyo walikuwa ambayo ilikuwa imeziba na kulikuwa vifaa visaidizi vya moyo. Wagonjwa 469 walitibiwa tatizo la mfumo wa umeme wa moyo, ambapo ndio walitumia mtambo unaitwa CATO system ambao tunatibu matatizo. Na hivi karibuni mnavyoona hata kuna baadhi ya mwanamuziki alipata hayo matibabu ya umeme wa moyo. Kwa hiyo matibabu haya yanafanyika sasa hivi hapa nchini na watu wengi tunawahudumia hapa nchini, lakini na watu wanatoka nchi mbalimbali kuweza kupata matibabu. Jambo kubwa ambalo vile vile limefanyika ambalo limetengeneza tena history kwa nchi yetu ni kubadilisha valve ya moyo bila kupasua kifua. Tumefanya hiyo procedure inaitwa TAVI procedure au inaitwa Transcatheter Aortic Valve Implementation Procedure. Yaani unabadilisha valve ya moyo bila kupasua kifua, unatumia njia ya tundu dogo kwa kutumia kwenye paja la kulia, kutumia mshipa mkubwa, tunatumia mipira midogo midogo miembamba inaenda paka kwenye moyo na tunabadilisha ile valve bila ya valve ya aorta bila kupasua kifua. Tumeshafanyia wagonjwa watano na operation hii moja gharama yake ni milioni 82. Milioni 82. Na katika hao wagonjwa wote watano serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan iliwalipia. Na kwa nini tulifanya hivyo? Ni kwamba ni hii sasa ndio matibabu yanayokwenda huko duniani. Kwa sababu ni matibabu mapya, ndio maana gharama zake ni kubwa, lakini yatakavyoendelea gharama zake zitashuka. Kwa hiyo ukiona taasisi inafanya TAVI procedure, hiyo ni taasisi ambayo imefikia viwango vikubwa sana. Naomba kusema taasisi ya moyo haina tofauti sasa hivi hata ukiwa Marekani, kwa sababu ndio taasisi pekee Afrika inaweza kufanya kutoa South Africa pamoja na nchi za Egypt pamoja na nchi za North Africa. Ni nchi chache zinafanya TAVI procedure. Kwa hiyo naomba tutoe pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani ameifanya Tanzania sasa inakuwa ni moja ya nchi ambayo watu wanaiangalia. Tunapata zaidi ya mashirika zaidi ya 20 kutoka nchi mbalimbali yanataka kuja kwenye taasisi yetu kwa ajili ya kushirikiana na sisi katika kufanya upasuaji huo wa moyo, na tumekuwa tunawaalika na wanafanya hayo matibabu.